Tout Puissant Mazembe TP Mazembe ikijulikana kama Englebert ni miongoni mwa vilabu vikubwa Afrika. Mazembe inapatikana katika mji wa Lubumbashi nchini Congo DRC. Uwanja wake wa nyumbani unafahamika kwa jina la Stade TP Mazembe unaopatikana pale Kamalondo. TP Mazembe ilianzishwa mwaka 1939 ikijulikana kwa jina la FC St Georges. Uwanja wake una uwezo wa kubeba jumla ya watazamaji 18,500. Rais wa klabu hiyo anafahamika kwa jina la Moise Katumbi Chapwe, miongoni mwa wanasiasa maarufu nchini Kongo. Katumbi ana historia kubwa na TP Mazembe tangu mwaka 1997, tangu alipoamua kuichukua timu hiyo iliyopotea kwa zaidi ya miaka 18 katika uso wa kiushindani katika michuano ya kimataifa na kuisaidia kuchukua mataji mengi. Chini ya Katumbi, timu ilipiga hatua kubwa kwa kuwasajili wachezaji ghali kutoka kote Afrika ikiwemo Tanzania, Zimbabwe na Ghana. Pia mwaka 2012 Katumbi alianzisha akademi ya mpira wa miguu katika jimbo alilokuwa akilitumikia, jimbo la Katanga, na kuwafunza mpira wa Kongo na kuibua vipaji vyao kwa faida ya timu na nchi. Jina la utani la TP Mazembe ni Kunguru, licha ya nembo yao kuwa na mamba anayemeza mpira. Klabu hii ina vingi vya kujivunia na ndiyo klabu yenye mafanikio makubwa zaidi nchini Kongo na Afrika kwa ujumla. Kikosi cha Mazembe kwa sasa kinanolewa na aliyekuwa kiungo nguli wa klabu hiyo, Pamphili Mihayo Kazembe. Huyu ndiye aliyekuwa kapteni wa TP Mazembe mwaka 2010 Mazembe ikifika fainali za klabu bingwa ya dunia. Pia alishawahi kufanya majaribio katika klabu ya Arsenal ya nchini Uingereza. Wakiwa nyumbani, TP Mazembe huvaa jezi za rangi nyeusi kwa upande wa bukta na jezi za juu huwa ni nyeupe zenye michirizi meusi na socks nyeupe. Wakiwa ugenini huvalia jezi za rangi ya bluu kote hadi socks. Mataji. Tangu mwaka 1966 TP Mazembe imejikusanyia jumla ya mataji 24 kwa ngazi ya taifa na 11 kwa ngazi ya kimataifa. Ndiyo klabu yenye mafanikio makubwa zaidi nchini ikiwa na jumla ya mataji 35. Ligi kuu. Katika ligi yao inafahamika kwa jina la Linafoot, Mazembe wamebeba mara 16, yaani mwaka 1966, 67, 69, 79, 87, 2000, 2001, 2006, 2007, 2009, 2011, 2013, 2014, 2016 na 2017. Na hii ni rekodi ambayo haijawahi vunjwa. Shirikisho Coupe du Congo. Mashindano haya kwa Tanzania unaweza kuyafananisha na Azam Sports Federation Cup. Kwa upande wa Congo yanafahamika kwa jina la Coupe du Congo. TP imebeba mara tano mwaka 1966, 67, 76, 79 na mwaka 2000. Klabu ya DC Motema Pembe ndio klabu yenye mafanikio makubwa na kombe hili, kwani imebeba mara 12. DR Congo Super Cup, ngao ya jamii. Hii ni mechi inayochezwa kati ya mshindi wa ligi Linafoot na mshindi wa kombe la shirikisho Coupe du Congo. TP Mazembe imebeba mara tatu, yaani mwaka 2013, 2014 na mwaka 2016. Hii ni rekodi ambayo haijawahi fikiwa na klabu yoyote nchini Kongo. Kwa Afrika, klabu bingwa Afrika, TP Mazembe imebeba mara tano kombe hili mwaka 1967, 68, 2009, 2010 na 2015. Ilibahatika kuingia fainali mara mbili bila kuchukua na kuishia nafasi ya pili. Hii ilikuwa ni mwaka 1970 na mwaka 1971. Shirikisho la Afrika. Taji hili wamefanikiwa kulichukua mara mbili mfululizo mwaka 2016 na mwaka 2017. Mwaka 2013 waliingia fainali na kupoteza mbele ya Club Sportif Sfaxien ya Tunisia. Caf Super Cup. Hili ni kombe linalojumuisha timu mbili, moja iliyoshinda kombe la shirikisho na ile iliyoshinda kombe la klabu bingwa Afrika kwa mwaka huo. TP Mazembe imefanikiwa kuchukua kombe hili mara tatu mwaka 2010, 2011 na 2016, na ikidunguliwa mara mbili, yaani 2017 na 18. Na mafanikio makubwa kabisa kwa TP Mazembe katika uwanda wa kimataifa duniani ni kutinga fainali ya mashindano ya klabu bingwa ya dunia mwaka 2010. TP Mazembe ilitinga fainali za mashindano hayo maarufu duniani na kisha kufungwa na timu ya Internazionale ya nchini Italia. Makocha tangu mwaka 1979, makocha waliofundisha TP Mazembe ni sita pekee, ambao ni Pierre Kalala Mukendi mwaka 1979 hadi mwaka 1981, Diego Gazito mwaka 2003 hadi mwaka 2004 na kisha akarejea tena mwaka 2009 hadi mwaka 2010, Lamine Ndiaye mwaka 2010 hadi mwaka 2013, Patrice Carteron mwaka 2013 hadi mwaka 2015, Hubert Verod mwaka 2016, Pamphile Mihayo mwaka 2016 hadi leo. Kikosi cha TP Mazembe. Kikosi cha Mazembe kina jumla ya wachezaji 35 wenye wastani wa miaka 26.4. Katika kikosi hicho wageni ni 12 ikiwa ni sawa na asilimia 34.3. Kikosi cha TP Mazembe kina ukwasi wa jumla ya paundi milioni 4.12. Katika kikosi hicho wachezaji hatari zaidi ni Trésor Mputu, Jackson Muleka, Kevin Mondeko, Dijo Isama Mpeko, Jose Ichanya, Ibrahim Mokoro, Meschack Elia, Christian Kofi, Asen Zora, Miche Mika na Rainford Karaba. Katika hatua ya makundi pekee, Mputu amefunga goli 3, beki Kevin Mondeko na mshambuliaji Jackson Muleka wote walifunga goli 3 pia. Kiungo fundi Meschack Elia naye alifunga goli 2, Chico Ushindi na Mike Mika walifunga goli 1 kwa kila mmoja. Kiujumla, kikosi cha TP Mazembe hutegemea washambuliaji na mabeki kufunga magoli. Hii ina maana kuwa TP Mazembe ni hatari zaidi kwa mipira ya kutenga na mipira ya kona, hasa kwa matumizi ya vichwa. Wana vingi vya kujivunia kwa upande wa mchezaji mmoja mmoja na timu kwa ujumla. Lakini katika hatua hii ya mtoano robo fainali watakutana na Simba Sports Club ya Tanzania, na hapo ndipo kutakuwa na kazi. Bila shaka utakuwa umenifuatilia vizuri, na shukrani za dhati ziwaendee kwa wale ambao wamekwisha subscribe, na kama bado huja subscribe, subscribe sasa ili uungane na familia ya SoccerData kupata taarifa mbalimbali. Hadi siku nyingine, kwa heri.